Wakulima katika kaunti ya Busia wamehimizwa kushabikia upanzi wa mboga za kienyeji ikizingatiwa kuwa wakulima wengi hawazingatii kilimo hicho licha ya kuwa na mashamba yenye rotuba na maji ya kutosha. Wakulima hao wametahadharishwa dhidi ya matapeli wanaowauzia watu mbegu ghushi ambazo zimeathiri mazao na hali ya chakula katika kaunti hiyo. Jane Cherotich ana maelezo zaidi.
Wataalam kutoka taasisi ya utafiti wa mifugo na mimea KALRO Alupe waliandaa warsha iliyowaleta pamoja baadhi ya wakulima ambao wamekumbatia kilimo cha mboga za kienyeji ili kuwapa ujuzi na motisha kuendeleza kilimo hicho. Wataalam hao walitumia fursa hiyo kuwakumbusha wakulima umuhimu wa virutubishi vinavyopatikana katika mboga hizo. Swala ibuka kutoka kwa wakulima hawa, hata hivyo, ni changamoto ya ukosefu wa mbegu zilizothibitishwa na zinazopatikana kwa urahisi, mbali na uharibifu wa zao lao na maji mengi ya mvua.
Hata tukitaka kukuza mboga hatuna pesa ya kununua mbegu, kwa sababu sasa vile tumearishiwa hapa, huwezi chukua tu mbegu ya shamba na upande. Wanataka mbegu halisi, certified seeds. Kupata hiyo katika maduka labda inawachelewesha kupanda mbegu hizo.
Wakulima hao hata hivyo wamesema kuwa ukosefu wa soko la mboga hizo msimu wa mvua na magonjwa kwa mimea ni changamoto kuu kwao.
Kupata soko siku za mvua ni ngumu, lakini siku za kiangazi unapata soko. Hata watu wanakuja hadi kwa boma wanachukua mboga, na wewe pengine unakataa kwenda tu soko, wananunulia kwa shamba.
Aidha, wamewahimiza wakulima Busia kutumia mashamba yao vema ili kuongeza mazao ya chakula, akisema kuwa mbegu zilizoboreshwa zinapatikana katika taasisi 16 za KALRO ili kumudu mahitaji ya upanzi wa mimea mbalimbali.
We are telling them what they go to the market or they exchange from themselves, that's food. And you cannot plant food to get food, but you can plant the seed which is certified to get food. And these are 16 centers that have now been brought on board for seed production.
Wakulima hao walipata fursa ya kufunzwa kutumia mbinu za kisasa za kilimo huku mvua ya El Nino ikitarajiwa ili kupunguza madhara ya maji mengi na vilevile jinsi ya kutumia vivungulio na miale ya jua kukausha mboga hizo ili kuziuza baadaye wakati wa kiangazi.
Tumewawekezea greenhouse or solar dryer ambao wanaweza kausha hizo mboga na waweze kuiuza baadaye wakati wamevuna kuna utele, wanaweza ihifadhi na waiuze wakati kuna kiangazi.
The farmers in this region have embraced the production of the indigenous vegetables, and there is market for it beyond Kenya. Mostly, even in Nairobi, vegetables come from Western region and Nyanza, and we also look forward to receiving their vegetables from here. There is also demand in the export market for the same vegetables, and we look forward to facilitating them by linking them to those international markets.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.